Akavuka barabara akaja kwenye kijiji kingine ng'ambo tu hapo, akaoa mke. Alafu akaja kuishi kwenye mji. Kuna mji unaitwa Nakuru. Kutoka mjini Nakuru kwenda kwao, unafika mahali kuna njia panda. Ukienda kulia ni kwao mume, ukienda kushoto ni kwao mke. Wakaja kukaa mjini, maisha yakawanyokea, wakawa na hela, wakanunua magari, wakajenga majumba, wakazaa watoto, wakawa na miradi mingi, maisha yamefanikiwa, wanaishi vizuri tu. Wazazi wa huyu mwanaume, hasa mama yake alikuwa mgonjwa mgonjwa hivi, lakini yupo. Na wazazi wa mke walikuwa kule kule kijijini, nao wanaendelea na maisha yao. Siku moja huyu mwanaume akiwa kazini, mke alikuwa hafanyi kazi, yuko tu nyumbani na mambo yako nyumbani. Mwanaume akapigiwa simu toka kijijini, akaambiwa, bwana, kumetokea msiba ghafla huko kijijini, mama mkwe wako amefariki ghafla, ambaye ni mama wa nani? Ha?
Mkewe.
Wa mke wake. Bwana akafanya akaulizia hizo habari, akafanya mambo ya ruhusa pale kazini, akachukua ruhusa kazini, akachukua gari akapita shuleni, akaombea watoto wao watatu ruhusa. Walikuwa na watoto wa kiume watatu. Kuja nyumbani kwa mke wake akamwambia hivi, mke wangu inabidi twende kijijini. Akamwambia hivi, mama amefariki. Hivyo tu, mama amefariki. Kwa akili ya haraka haraka ya huyu mwanamke akajua kwamba aliyekufa ni nani? Ni mama wa nani?
Mumewe.
Wa mwanaume. Kwa maana kwamba ndiye alikuwa mgonjwa mgonjwa. Kwa hiyo labda tu sasa basi amekufa. Kwa hiyo akalialia tu ile tu ya kisanii, ametoka, basi matosha. Wakajiandaa, wakajiandaa, wakajiandaa. Sasa mji wao kwao wanapoishi ni kama hapa kwamba utoke hapa kwanza unapita katikati ya mji, ndipo utoke upande wa pili kuelekea kijijini kwao. Wakachukua gari yao, walikuwa na magari mengi, lakini wakachukua gari yao inaitwa Ranger double cabin, gari kubwa yenye nguvu. Wakati wanaondoka, mume akamwambia mke wake, huu msiba ni mkubwa na kule kijijini hali ya uchumi sio, inabidi vitu vingi tuchukue wapi? Huku huku. Kwa hiyo tuingie supermarket na hela ninayo. Hilo wazo mke hakupenda sana. Akasema, bwana tutapata huko huko. Akasema, tuingie tu. Kibasi akaingia shingo upande. Kufika kule supermarket, mume akasema, nadhani tuchukue angalau kilo 100 za mchele. Mke akaja juu, kilo 100. Unafungua duka. Biashara. Mwambia, okay, kwani wewe unasemaje mke wangu? Akasema, kilo 10 zinatosha. Au basi 15. Akachukua 15 akaweka. Akamwambia mke wangu, nadhani pia tuchukue angalau ndoo ya mafuta lita 20. Mke akaja juu, lita 20. Unampelekea nani? Oh. Akamwambia, okay, wewe unasema kidumu cha lita 5 kinatosha. Akachukua lita 5 akaweka. Akasema, nadhani pia tuchukue angalau sukari angalau kilo 10. Akaja juu, kilo 10. Wewe kabla sema kilo 2 zinatosha. Kwa hiyo ikawa kila mume akisema neno, mke anazungumzia dhambi za wapi? Unadhani mke unaye, kumbe mke. Kwa hiyo wakapanga panga vitu hivyo, wakapanga basi wakaweka vitu kwenye gari, gari ikaondoka. Mwanaume anaendesha gari, kushoto amekaa mke wake. Amebinua kile kioo cha kujipodoa na kwenye gari, yuko tuza hapa. Mume wake anamwangalia tu. Anajipakapaka mdomo. Wanawake Mungu anawaona. Ile kweli. Kapakapaka manani si nini hapo anasugua sugua. Lakini mtu anaenda wapi? Msibani. Mume anaendesha gari, nyuma hapa wamekaa watoto wao watatu. Gari linakimbia kwenye barabara ya vumbi, umeshatoka mjini, gari linakimbia kwenye barabara ya vumbi, inatimua vumbi, gari linakimbia kuwahi msibani. Mume anaendesha. Kufika pale kwenye njia panda, huku kwao mume, huku kwao mke, gari ikapiga indicator za wapi? Kushoto, ikalalia kushoto. Mwanamke akamwambia mwanaume, Kwani tunaanzia huko? Akamwambia tunaenda huko. Alafu ndio sasa tuje msibani. Akamwambia huko ndio kwenye msiba. Akasema kwani nani anakufa? Akamwambia kafa mama mkwe wangu ambaye ni mama yako mzazi. Ui, mchana hautoshi, mchana hautoshi. Mchana hautoshi, mafuta hayatoshi, sukari haitoshi. Mume wangu turudi, turudi. Kwa mama wa mwenzako mchele, kwa kuwa ni mama yako mchele. Ili hapo mke unaye au mke huna. Nazungumzia dhambi za wapi? Unaishi na mtu kumbe hujui yale anayokuwazia wapi. Lini tutaungama dhambi za moyoni? Lini tutaungama mawazo ya chuki? Kama jirani yako angejua mambo unayomuwazia leo ni Mkristo, angehama mtaa. Mambo ya wapi? Moyoni. Mungu hahangaiki na tunayotenda ya juu haya ya nje nje haya ya kinafiki. Mungu hadanganyiki, anaangalia wapi? Moyoni. Miaka ya 1940 anko wangu mmoja alitoka na rafiki yake. Walikuwa wakati ule kabla ya uhuru, wachache walikuwepo, hata mimi sikuwepo. Anko wangu huyu wakawa kati ya miongoni mwa wanafunzi walikuwa wanafundishwa na wazungu, akafaulu sana, akapewa safari ya kwenda kusoma kozi India. Wako Waswahili tu hawa, mmoja huyo anko wangu na mwingine Mswahili mwingine kutoka hapo mikoa ya kati hapo, wakapata safari ya kwenda kusoma India. Waswahili hawa Watanganyika wenye akili wakapewa, wakachaguliwa kwenda kusoma India. Safari kwenda India wakati huo ni usafiri wa meli. Meli inasafiri siku 15 mpaka siku 17 baharini. Nakumbuka pastor, kuna siku nilikaa baharini masaa 30. Niko na mke wangu na mtoto mchanga. Tangu tulipoondoka basi tulianza safari tukakaa baharini masaa 30. Mpaka mke wangu akaniambia, ngoja nikwambie mume wangu, nadhani hata huyu nahodha naye ameshapotea, wala hajui tunakoenda. Lakini mwisho tulifika. Sasa hawa walikuwa wanasafiri baharini siku 17. Wakaenda India. Kule India wakawa vyuo mbalimbali. Huyu sasa rafiki yake na mjomba wangu sasa kwenye kile chuo alikuwa na akili mno. Yaani kwamba anatoka kwenye familia maskini sawa, lakini kichwani ana akili. Pale kwenye shule yao akawa anaongoza binti mmoja wa Kihindi kutoka kwenye familia tajiri sana, akawa amempenda jamaa huyu, Mswahili kabisa, Mswahili kabisa, Mtanganyika. Wakapendana, mapenzi hayana macho wala hayana pasipoti wala visa. Wakapendana, umeingia mwaka wa pili wakaoana. Mwishoni mwa mwaka wa pili huo wakapata mtoto. Mtoto mzuri wa kiume, shombe shombe hivi, mchanganyiko wa Mtanganyika na nini na Mhindi. Mwanamke huyu wa Kihindi mzuri, ana manywele mpaka huku nyuma huku, manywele huku huku huku. Manywele, mwanamke mzuri, tajiri kwao, ila tu kichwani ndio akili zilikuwa zina. Sasa kwa sababu jamaa huyu alikuwa anamsaidia masomo yake, basi akampenda. Kwa hiyo wakafunga ndoa. Ndugu zake walipinga sana, lakini akaona amempenda mno, basi wakafanyia sherehe. Mwaka wa 4 masomo ya maisha, mtoto ana miaka 2, wakamaliza masomo. Wakaenda kule kijiji, kule kwenye mji anakoishi mzazi wa mwanamke. Ili sasa wakapumzika, sasa wajiandae kwa safari ndefu kwa meli kuja wapi? Kuja Tanganyika, Afrika Mashariki. Sasa sikiliza, wakakaa pale, wazazi wao wakafanyia sherehe kubwa ya kuwapongeza kwa ajili ya kumaliza masomo, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mtoto. Sasa wanajiandaa. Yule mwanamke wa Kihindi ana raha mno, anajiandaa kuja wapi? Yaani kila mara anaga ndugu zake, anaga shangazi, shangazi mimi naenda, Naenda Afrika na mume wangu, hii nguo hii chukua wewe, hii naiacha, hiki hapa nakichukua. Yaani kila mara anagawa vitu, anazungumzia safari yake, ana raha, anaaga ndugu zake, anamtembelea huyu, anaaga, anaacha vitu, anagawa, maana ni safari ndefu kutoka India mpaka wapi?
Tanganyika.
Ana furaha huko, ana mtoto wake. Sasa huyu jamaa huyu Mtanganyika kwenye akili yake anawaza, hivi kule kwetu mwanamke wa Kihindi nitamfikishia wapi? Kwanza kwetu ukishafika Dar es Salaam, ukishafika kwenye meli unapanda train. Hapo katikati hapo uko treni unashuka. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Akamwambia toka kule ambako anaishi, akasema ngoja niende mjini kule zinakoondokea meli Bombay, nikafanya mipango ya tiketi alafu nitarudi. Akaenda akaambiwa meli inayokuja Afrika Mashariki inaondoka Jumapili na sio ni Alhamisi. Akakata tiketi ya kwake hii hapa, akamwambia mke wake meli iko Jumatatu, ila mimi Jumapili nitaenda ili nifanye mipango. Mswahili. Jumapili asubuhi akaondoka, kumbe ndio nini? Kafika, kavizia meli, akavaa, akanunua bonge ya kofia kubwa ili wale wanaomfahamu wasimtambue haraka haraka. Kaingia kwenye meli, akaa kwenye kiti. Abiria wengi wanatoka masomoni, wanatoka kwenye biashara. Akawa anaomba Mungu, hii meli ikiondoka tu, mwanamke wa Kihindi kwa heri. Enzi hizo hakuna simu, hakuna WhatsApp, hakuna magrupu, hakuna chochote. Nikiondoka nimefanya nini?
Nimeondoka.
Akakaa kwenye kiti hivi ameinama, meli ikapiga kigongo cha kwanza. Po, bado dakika 10. 10 tu. Mungu jalia. Bado tena ikapiga. Po, bado dakika 5. Ilipiga cha tatu. Po, meli hiyo. Meli ikang'oa nanga. Jamaa akaruka sema, mwanamke wa Kihindi, kwa heri. Abiria akashangaa, huyu Mwafrika anashangilia nini hapa? Akaruka akapanda kule juu kule, anapunga mkono, meli inaondoka pale kwenye bandari ya India, anapunga mkono kuiaga India, sema mwanamke baki na mtoto nimekuachia zawadi. Meli ikatokomea baharini. Safari ya siku 17 inaanza. Meli hiyo ikaishia baharini. Huko nyuma mwanamke akaanza kuwaza, mbona huyu harudi na safari ni kesho? Hakuna simu enzi hizo, mbona harudi sasa? Kisha asubuhi kachukua gari ya babake mbio na dereva mpaka mjini. Sasa kuulizia kule chuoni, akasema hapa hapana, hapa haipo chuoni, alishamaliza. Akaulizia kwenda kule uhamiaji, akaambia akasema tulisafiri, akaambia kama ni meli imeondoka jana, sio leo.